Alichaguliwa kuwa kiongozi pahala fulani. Alifika pahala hapo na kufanya kazi vizuri sana kwa juhudi zote. Katika kufanya kazi hapo kulikuwa na changamoto nyingi. Kwa hakika ufanyaji kazi wake ulikuwa ni kikwazo kwa baadhi ya watumishi wa idara za umma na wafanyabiashara wajanja wajanja. Misimamo ya kiongozi huyu ilibadilisha kabisa mwenendo wa maisha yao, hivyo hilo kuwa kero kwao. Hapo hapo changamoto zilianza kuibuka baina ya ndugu huyu na watu wao kuanza kumwekea vigingi na vikao vya hapa na pale, hivyo ilokuwa kero kwao. Hapo changamoto zilianza kuibuka baina ya ndugu huyu na watu wao na kuanza kumwekea vigingi na vikao tele. Kwa bahati mbaya, ndugu huyu alifanya kazi katika eneo ambalo wakweze ndipo wanapoishi. Kwa hakika hata mkewe wa ndugu huyu alikuwa akifanya kazi katika eneo hilo hilo, na yeye akiwa ni mtumishi wa umma, huku kukiwa na mapambano ya hapa na pale ya pande mbili zinazoshindana, udhalimu na haki. Eneo hilo lilikuwa linapokea wageni wenye nyadhifa mbalimbali kila mara. Kuna siku eneo hilo likapata ugeni wa mkuu wa mkoa, na siku moja kabla ya ugeni huo, mke wa kiongozi huyo alienda kazini akakutana na bahasha juu ya meza ya ofisi yake, huku imeandikwa jina lake. Akajiuliza bahasha hiyo imewekwa na nani? Asubuhi hiyo akajaribu kuwauliza wafagiaji na walinzi hao, hakupata majibu. Akadhani kuwa ni hapo hapo ofisini. Mama huyu akakata shauri na kuifungua. Tunakuandikia barua hii, sisi ni Wasamaria wema, tunakupenda sana. Hiyo orodha ni ndefu ya wanawake ambao mumeo anatembea nao. Hayo ni machache, pambana naye. Mama huyu alibeba barua hiyo na kurudi nayo nyumbani kwake na kumweleza mumewe na baadaye kumwonyesha barua hiyo. Jambo hilo likaibua ugomvi nyumbani hapo, na kesho yake mkuu wa mkoa kufika na kuupokea ugeni huo vizuri, huku kiongozi huyu akiwa na amani kubwa. Ugeni huu uliondoka vizuri na kazi kuendelea vizuri. Eneo hilo likapata ugeni mwingine. Waziri anayeshughulikia serikali za mitaa alitaja tarehe ya kufika hapo. Asubuhi ya siku moja kabla ya ugeni huo, huku mumewe akiwa ofisini kwake, mama huyu akiwa ofisini kwake pia, akaingia ofisini humo akakutana na barua kama ile ya kwanza, huku ikimwambia, wewe ni mjinga, kila siku tunakwambia juu ya mwanamume huyo, mwanamume wako kutembea na wanawake wengi, wewe unakaa kimya, unakuwa mjinga, jitambue mama, hapo unakuja kuondolewa. Sasa mumewe kaamua kumuoa mwanamke mwingine na wewe hauna chako. Mama huyo alichukua barua hiyo na kwenda nayo nyumbani kumhoji mumewe ambaye alikuwa kiongozi katika eneo hilo, baadaye kuleta taharuki nyumbani hapo. Kumbuka tu siku iliyofuata ugeni wa waziri huyo ulifika na kukaa hapo kwa siku mbili na kuondoka salama. Baada ya jambo hilo kupita salama, ikapita muda kiasi na siku moja kukawa na maandalizi ya Mwenge wa Uhuru. Hapo mumewe akiwa miongoni mwa viongozi wa juu wa eneo hilo aliendelea na kazi, na huku nyumbani kwake maelewano hayapo na maandalizi ya Mwenge wa Uhuru yakapamba moto. Siku moja kabla Mwenge wa Uhuru kufika hapo, mama huyu alifika ofisini mwake mapema, akakutana na barua moja ndefu ikiwataja wanawake wote anaodaiwa mumewe anatembea nao na kumwambia, huyo mumeo ameathirika na VVU tayari. Tunakwambia hivyo kwa kukupenda, achana naye, acha ujinga, pambania haki yako wewe, utakufa. Mama huyu alipoambiwa hayo alitoka analia, akazimia ofisini kwake, kukimbizwa hadi hospitalini, kupewa mapumziko. Wazazi wake wakafika hospitalini. Alipozinduka wakasimulia kilichotokea. Hapo hapo wazazi wakaomba vipimo vifanyike. Wazazi wa mama huyu walikuwa washika dini sana, wakasali pamoja na kuimba wimbo wa tufani inapovuma. Wazazi hao walituma ujumbe kwa ndugu wa kiongozi huyo, wakafika na yeye kufanyiwa vipimo, alafu kikaitishwa kikao cha wanandugu, huku zikiwa mezani zimekusanya barua zote tatu kutoka kwa wafitini.
Familia ziliambiwa kuwa nyinyi wenyewe mnafahamu afya zenu. Je, hayo yanayosema ni ya kweli au uongo? Jibu lilitolewa kuwa ni uongo. Ndugu wao wa familia wakasema, jamani, kuweni makini na maneno ya watu. Barua hizo ziliandikwa kimkakati. Kwa nini wasingesema kwa mdomo? Iweje wao wanaandika barua hizo tu? Iweje wao wanafanya hivyo kipindi jirani na ugeni mkubwa katika eneo hilo? Jambo hilo lilijadiliwa na lilikwisha na kila mmoja kuondoka katika eneo lake, na hapo mzizi wa fitna kukatwa katika familia hii. Maswali ni mengi katika kisa hiko. Je, barua hizo ziliandikwa kwa manufaa ya ushahidi wa nani? Je, nani mwingine alikuwa akipokea nyaraka hizo na zilitumwa wapi? Haya ni baadhi ya maswali ambayo familia ya wakwe wa ndugu kiongozi walihoji. Jamani, tuweni makini sana na wanaofanya kazi ni watoto wa watu.
Homa imenizidia mieo, kutwa na shida nalia, jua linapochomoza machozi mie hunitoka. Homa imenizidia mieo, kutwa na shida nalia, jua linapochomoza machozi mie hunitoka. Kisa alichonitenda leo sitokisahau kamwe, amenishawishi nimuache mume wangu ili tuishi naye. Kisa alichonitenda leo sitokisahau kamwe, amenishawishi nimuache mume wangu ili tuishi naye. Nimeachwa na mume wangu, nimekwenda kwa Reanio. Baada ya muda si mrefu, asema niondoke, sina tabia nzuri. Nimeachwa na mume wangu, nimekwenda kwa Reanio. Baada ya muda si mrefu, asema niondoke, sina tabia nzuri.
Kwa nini Mwanakwetu anasimulia kisa hiki leo hii? Yote hayo ni juu ya tukio la Mheshimiwa Pauline Gekul ambaye mpaka sasa limegharimu unaibu waziri wa sheria na katiba. Kikubwa kwako msikilizaji wangu, unapoona jambo lolote linafanywa na watu, tambua dunia ina watu wazuri na wabaya, na watu wabaya wana mahesabu makali mno kuliko mahesabu ya watu wema. Kama kweli tukio hilo sio njama, kwa nini lisingefanyika muda mfupi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020? Watu wanatambua kuwa 2024 ni wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa na wanajiandaa mapema kabla ya 2025 kumpoteza Mheshimiwa Pauline Gekul. Mwanakwetu ana hakika hata Mheshimiwa Pauline Gekul akiwa naibu waziri wa habari, mara nyingi alikuwa anatembelea jimbo lake na muda mwingi alikuwa anahangaika na kufanya vikao vingi na wapiga kura wake, huku akipambania jimbo lake, na wakati mwingine hata kulala ilikuwa taabu. Mwanakwetu anamlinganisha Pauline Gekul na yule kiongozi wa serikali aliyekuwa anafanyiwa visa vya fitina za barua zile kwa mkewe, ambapo wafitini walipata aibu. Mwanakwetu upo? Jamani, wafitini huwa wanapata aibu sana. Kubwa ni kumwomba Mungu tu kuwashinda na tusiweze kuingia katika mitego yao kama ilivyokuwa kwa wakwe wa kiongozi huyu.
Mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta. Ndugu zangu mlioolewa, jihadhari na wadanganyifu, kachana na waume zenu mtapotea. Mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta, mama yamenikuta. Nimesimama katikati ya njia panda, jua linazidi kuzama, mama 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 yamenikuta, mama yamenikuta, Mama, yamenikuta, mama, yamenikuta.
Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.